Leo nataka nizungumzie kuhusu upendo. Na upendo ambao nataka nizungumzie ni upendo aina mbili. Upendo wa Mungu kwa wanadamu, lakini pia upendo wa mwanadamu kwa mtu. Labda nianze kuzungumza na upande wa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Kwenye Biblia ukisoma katika Yohana 1 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae pekee. Na ule ni upendo wa kimungu. Lakini nataka nizungumze mtizamo watu wanavyomchukulia Mungu, kwamba Mungu anatupenda kiasi gani sisi wanadamu, na sisi wanadamu tunapendana vipi. Mungu upendo wake wenyewe huwa haufocus kwenye matendo. Yaani hauendi kwamba utende 1 2 3 eti ndio Mungu akupende. Hapana. Ingekuwa hivyo watu wengi Mungu asingekuwa anatupenda. Mungu hahesabu matendo yako kwamba utende 1 2 3 ndo akupende. Hapana. Upendo wa Mungu wenyewe una focus kwenye moyo. Yaani moyo wa mtu ulivyomgeukia yeye, unavyomwamini yeye, unavyokuwa wazi kwa Mungu, Mungu ndivyo anavyopenda. Kwa hiyo Mungu akitaka kumpenda mtu haangalii matendo ya. Anampenda mtu yoyote tu, hata kama ana matendo machafu. Anachokiangalia ndani ya yule mtu, anaangalia moyo wa yule mtu umekaeje. Lakini ni tofauti kidogo na upendo wa wanadamu. Upendo wa wanadamu wenyewe unaangalia matendo, hauangalii moyo. Yaani unaangalia kwamba wewe ule mwanadamu umemtendea matendo yapi mema, ndivyo mtu anaweza akakupenda. Na utaona vile vile ina aksi ama ina tofauti ama tuite inaashiria kwenye hukumu za Mungu. Kwenye hukumu za Mungu katika swala la kuhukumu, Mungu naye huwa haangalii matendo kwamba huyu mtu ametenda matendo machafu 1 2 3 ndo amhukumu. Hapana. Ila anaangalia moyo wa ule mtu umegeuka kiasi gani, kwamba umegeuka upande wa miungu ipi, haumkubali kiasi gani, haumwamini kiasi gani. Hapo ndo Mungu anachukia, anaweza akamhukumu mtu. Tofauti na wanadamu, wao hukumu zao wanaangalia matendo. Wanaangalia umenitendea hiki, umenitendea na hiki, umenitendea na hiki.